Jamani, kwa nafasi yangu naomba niwakaribishe tena, najua mmeshakaribishwa. Mmekaribishwa na wasaidizi wetu na mmepata maelekezo ambayo yako kwenye mwongozo wetu. Sisi katiba yetu ni hii hapa, utaratibu wetu wa kazi. Na tunaweka utaratibu kwa sababu tunajua kila mtu anakotoka anakuja na utaratibu wake. Kuna vile ambavyo kila mtu anajua hizi kazi za ndani tu, yaani anachukulia tu poa poa, si ndio? Kwa hiyo sisi tumeweka huu utaratibu ili sisi wote tuweze kuwa kwenye mstari mmoja, kwamba kila mtu ili aweze kupata kile anachostahili atatakiwa kufuata nini huu utaratibu. Kwa hiyo kuna wale ambao unajua kabisa usipofuata utaratibu ni kama tu sheria za nchi au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiivunja, waliovunja wako jela, si ndio jamani? Kwa hiyo of course sisi hatuna jela ya kukuweka, lakini tuna taratibu zetu. Kama ulivyoeleweshwa mambo ya dhamana kwamba umeshindwa kumaliza mkataba inabidi bosi wako ndio apewe dada mwingine. Huo ni utaratibu ambao tumeuweka. Sijui unataka kuacha kazi, toa taarifa mapema ili usilete distraction ama usumbufu, kwa sababu bosi ambaye ameshakuchukua anajua nyumbani nina dada Hidaya, si ndio? Ameshapanga ratiba zake, ana masafari yake, ana kazi zake, ana nini. Sasa wewe unapomkurupusha tu unaamka unasema mimi leo sitaki kazi au sijisikii au sababu zinakuaga nimefiwa, nimepata dharura, si nimepata nini. Sisi tunaamini kabisa kwamba kwa mtu ambaye kweli ni mwaminifu na ni mwadilifu wa nafsi yake na mbele za Mungu, ana uwezo mzuri kabisa hata kama anataka kuacha kazi, lakini kwa utaratibu ambao hautaleta usumbufu kwetu sisi kama kituo, lakini kwa bosi wako na kwa wewe mwenyewe. Na kwa kweli tunashukuru kuna wadada wamekuwa waaminifu sana, hawajamaliza mikataba yao, lakini anakupa ule muda ambao mmeuweka. Jamani, mimi sitaweza kuendelea na kazi, hebu jaribuni kutafuta mtu mwingine. Na kweli tunafanya hivyo, lakini kuna wale ambao kwa kweli wamekuwa yani ni vichomi, yani kama mapepo. Yani anaibuka tu anakwambia yeye, mimi nimepata dharura leo leo. Sasa mkataba ukuusoma? Mkataba uliusoma. Kwa hiyo unakuwa tena ule mkataba hauna maana. Zile nguvu zote ambazo tulizitumia kukuelewesha na kukuelekeza na kila kitu, yani tunakuwa tena hatuna maana kama hatukufanya kitu chochote. Kwa matokeo yake yani kuna baadhi ya sasa ukikutana na mwajiri mwingine ambaye uelewa wake labda sijui niseme ni nini, anaona kama sisi tunafanya makusudi. Lakini sisi kama kituo kwa kweli tunapokea lawama nyingi kwa sababu ya baadhi ya wadada ambao wanakuwa hawajielewi au kwa makusudi kabisa anaamua tu kukuvurugia. Kwani anajali nini? Yeye ameshapata msaada, wakati anakuja ana shida, mlimsaidia, mkampokea vizuri, mkaishi naye vizuri kwa upendo kabisa. Lakini yeye siku ambayo ataamua hatafikiria, hafikirii kituo kina dada wa kumpa huyu bosi wangu, afikirii huyu bosi wangu vipi, ratiba zake zimekaaje, naweza tu nikakurupuka nikaondoka. Yeye hayo mambo kwake hayamuhusu. Lakini huyo ni mtu ambaye anatengeneza kama laana. Unajua kwenye maisha tunatengeneza baraka na laana sisi wenyewe. Kwa sababu unapokubali kitu ambacho umeambiwa kabisa kwamba unataka kufanya kazi na sisi, hatukulazimishi, lakini fuata utaratibu huu, ukasema na ufuata, alafu kaja ukageuka. Yani ni sawa na kama mnafahamu historia ya mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa, Mungu alimwambia usile hili tunda, si ndio? Lakini yeye alivyo kwa fahamu zake tu akaamua kula. Si mnajua kilichotokea? Kwa hiyo ninavyosema unatengeneza laana mwenyewe badala ya baraka. Manake kuna kitu ambacho wewe utaona kwamba umefanya kitu cha kawaida, utaona kwamba umetukomoa, umeona, utaona kwamba kwani nini, sinaendelea na maisha yangu. Lakini nakuhakikishia kuna kitu, kwa sababu sisi mioyo yetu itasononeka kwamba kwa nini huyu dada amefanya hivi, tumekuamini, hatujakufanya chochote kibaya, lakini wewe unatulipa ubaya. Kwa hiyo sisi tunaamini, of course tunapambana na hizo changamoto, inabidi uanze kumbembeleza bosi kwamba haikuwa sio kusudi letu, kama mkataba mwenyewe bosi unaujua, tumeweka hivi na dada alikubali, lakini alivyogeuka ni kama mtu ambaye ana shetani, yani anafanya vitu bila kujali wenzake. Kwa hiyo tunakuomba tu tuvumilia, tufanye utaratibu nini. Kwa hiyo lawama zinakuja nyingi, lakini uliyesababisha lawama ni wewe na unaenda na maisha yako, lakini nakuhakikishia kuna namna hautabarikiwa. Na sisi sio lengo letu wadada watoke hapa na laana, watoke bila baraka, sio lengo letu kabisa. Ndio maana tukaweka utaratibu ili tuachane kwa amani. Na ukiondoka kwa amani, siku yoyote huwezi kujua, siku yoyote tu utaona tu labda unatuhitaji, kwa sababu tunashuhudia kuna wadada wanaenda wanarudi.
Anafanya kazi, anapata mtaji wake, anaenda huko, labda mambo hayajawa vizuri, anarudi kwa amani kabisa. Pale ni nyumbani, na kweli anakuja na tunampokea vizuri. Lakini sasa wale ambao waga wanakurupuka, yani unaona jinsi anavyo struggle, anataka kurudi, lakini unaona anavyojikanyaga kanyaga, kwa sababu anajua hakuondoka vizuri. Sasa unaona hukumu tu, yani tayari wewe mwenyewe unajihukumu kwamba kwa namna nilivyoondoka sijui. Unaanza tena kutunga uongo uongo. Wengine wanaanza kunipigia simu kwa sababu anajua akija huku ofisini hakuna atakayempokea. Anaanza kunipanga, unajua Dajoni nilikuwa nimepata dharura sijui nini nini, lakini unajua tu Mungu mwenyewe kashamkomesha, kwa sababu kamfikisha mahali ambapo ameona wale nilioacha vibaya bado nawahitaji. Kwa hiyo sisi tungependa kabisa kabisa, lengo la huu mradi ni kila dada ambaye anahitaji kuanza maisha yake, ametambua kwamba Mungu amempa nguvu, amempa uhai, amempa pumzi, yani amempa vitu ambavyo hakuna mwanadamu anaweza kukupa. Nyie mlokuja hapa, wewe unaweza ukajiona labda kwa sababu huna hela, labda huna thamani. Sio kweli. Hela zinatafutwa, lakini uhai wa mwanadamu hautafutwi. Nguvu ya mwanadamu haitafutwi. Kuna mtu anaumwa hoi na ana hela kwenye akaunti, mbona hizo hela hazimwamshi zikamrudishia nguvu yake na afya yake? Kwa hiyo wanaokuja hapa wana vitu vikubwa sana ambavyo hawajui tu kama wanavyo: uhai, afya yako, pumzi ambayo Mungu anakupa, hakuna mwanadamu anayeweza kukupa. Kwa hiyo hicho tu kinatosha wewe kukupa amani ya maisha, kwamba kama ni kipato nitapata, kwa sababu Mungu ameweka utaratibu wa kutafuta. Unaanza kidogo kidogo, kama mtoto anavyozaliwa. Sisi wote hapa ni wanawake, tunajua process ya mtoto. Lazima kwanza upokee mimba. Hiyo mimba inakuja kama majimaji tu, lakini ndani ya hayo majimaji ndipo mtoto anapotoka. Ndio mafanikio yalivyo. Sasa sisi tumeaminishwa kwamba leo leo unataka upate bwana akununulie gari, akununulie nyumba. Ndio maana wanawake wengi unakuta wanahaha na depression na pressure. Tumefundishwa kujiuza indirect. Huko ni kujiuza. Kwa nini unataka utumie mwili wako uende kwa mwanaume maisha yako yawe mazuri? Si kujiuza. Una tofauti gani na mwanamke ambaye anajipanga barabarani kule?
Hamna.
Hamna. Mwingine yuko tu nyumbani, lakini mipango yake kichwani kabisa, anapataje hela? Anajiuza kwa jina labda na ndoa. Ndoa ndio nini? Ndoa sio biashara. Na wewe kwenye ndoa unatakiwa uchangie. Mwenzako akipata changamoto, yeye kwani ana miadi na Mungu? Akiondoka wewe unaishije? Kwa nini sisi tuwe tu tumerelax kwamba nina bwana, kwa hiyo mambo yangu yote yataenda? Huko ni kujiuza indirect, ni ukahaba kama ukahaba mwingine. Mwanamke unatakiwa wewe na mume wako na wewe uwe una mchango. Ndio maana sisi wasaidizi tunachangia maendeleo ya familia, sio tena sisi ndio tunageuka kama mchwa. Unaona mti huu uko vizuri, kumbe ndani ushalika. Ndio tulivyo, kwa sababu wewe kazi yako ni mwenzio anatafuta analeta, wewe kazi yako ni kufanyaje? Huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo sisi, yule ambaye ameamini kabisa kwamba Mungu amempa mtaji wa akili, wa uhai, wa nguvu, akasema ngoja niende nikaanze. Kwenye kuanza unaanza kama mbegu ya mchicha, na wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana uko hapa. Kwa hiyo uko sehemu sahihi, wala mtu asije akakudanganya kwamba kazi gani, kwa sababu ujinga wetu shetani ametudanganya kwamba kuna kazi ambazo ni za maana na kuna kazi ambazo sio za maana. Sio kweli. Kazi ni kazi, limradi ni halali. Kazi ni kazi, limradi ni halali. Aliyetuwekea mawazoni kwamba eti kazi hizi ni nzuri, hizi ni mbaya, ni ibilisi shetani. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana kazi ambazo shetani anaziona ni za maana ni kazi ambazo sio halali. Ndio unaonekana ya maana. Wewe ukitokea tu na gari, hata kama umenyonga mtu, umeua, umeuza madawa ya kulevya, wewe tu unaonekana wa maana, wakati umefanya mambo maovu. Huyo ni shetani. Kwa hiyo sisi tulioamua kuja kufanya kazi ambayo ni ya halali, kazi ambayo Mungu amesema atabariki kazi za mikono yetu, sisi tunawakaribisha sana. Huo ndo msingi wetu kabisa wa hizi kazi hapa. Hichi kituo ni zaidi ya ibada, ni zaidi ya kanisa, ni zaidi ya huduma ambayo inabariki wanadamu wenzetu, kwa sababu mtu anakuja hapa, mwingine ametoka mkoani, hajui pa kufikia, anafikia hapa, anakula, analala na anaishi vizuri kwa upendo kabisa. Kuna huduma kama hiyo? Kanisani si unaenda tu unaombewa, unaondoka.
Sisemi ni mbaya, lakini ndio maana nasema sisi hapa tunafanya kazi kubwa sana kwa sababu tunaangalia zaidi ya kusema umepata tu maombi umeenda. Hapana, hapa unapata sehemu, unafikia, unakula, unalala, unaoga, unapata na semina kama hivi ya kukufungua fahamu zako na kujua kumbe nina kitu cha thamani. Kumbe sitakiwi kujidharau au kudharau kazi yangu. Kwa sababu Mungu anakuamini kwa madogo kwanza. Amekutoa alikokutoa, amekuleta hapa. Anataka kuona uaminifu wako. Utakapokuwa mwaminifu kwa madogo, ndipo atakapokufungulia milango. Na hivyo ndicho alichokifanya kwangu, kwa sababu mimi nimeanzia kwenye kazi za nyumbani. Lakini mpaka kwa nini nafika mpaka leo hapa tena nafanyika daraja, nasaidia watu nisiowajua. Wawe hao wanafamilia ambao wanakuja kuhitaji wafanyakazi, nao pia pamoja na wana mafedha mengi, wana maisha makubwa, lakini still wanakuja kwenye hichi kituo kwa sababu kuna msaada ambao wanahitaji. Wanahitaji watu wema, watu wenye maadili, watu ambao wataenda kukaa na familia zao. Kumbuka hiyo ni kazi nyeti sana. Mtu akuachie mtoto wake, akuachie nyumba yake, vitu ambavyo anahangaika kuvitafuta, anakuja kukuamini wewe, anakuacha pale. Wewe unaona hiyo sio kazi ya kimungu kabisa?
Kweli.
Ni kazi ya kimungu, sio rahisi. Mtu anakuamini tu, hakujui wewe, sio ndugu yake, lakini anakuja kwenye hichi kituo akiamini nitapata mtu ambaye ni mtu salama, na anaenda na kukabidhi nyumba yake na watoto wake, anakuacha hata anasafiri, anaondoka. Ni huduma, yani unaenda kufanya kazi kubwa sana mbele za Mungu, kazi kubwa sana. Kwa hiyo hata wakati mmoja usikubali shetani akuingizie wazo kwamba hii kazi gani. Hapana, ifanye kwa uaminifu, ifanye kwa uadilifu, na Mungu atakufungulia milango. Utafika na wewe siku moja utakuwa mbali, utaamini. Mimi yani mtu akitaja tu kwa jina langu nilisikilia, watu wengi wananifahamu, lakini sio kwa nguvu zangu, sio kwa sababu mimi ni mjanja sana. Ninaamini ni kwa sababu Mungu aliniita kufanya hii huduma na alinipitisha huku huku, nikaanzia huku huku kwenye hizi kazi za nyumbani, lakini baadaye nimekuja kupata maono haya haya kwamba sasa ni wakati wako wa kuwavusha wenzako, na wao waende wafanye kazi hizi, wapate mitaji yao, mbegu waende wakapande, ili na wao waweze kuwa sehemu moja kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nina imani mmeelewa dhumuni la mradi wetu. Si ndio? Huu ni mradi ambao tumeweka mikononi mwa Mungu, tukiamini kabisa hata kila anayekuja hapa ni mtu ambaye anataka kufika mahali. Ni sasa ili ufike mahali, hebu kuwa mwaminifu, kwa sababu tumeambiwa unachotaka kutendewa wewe umtendee nani? Hizo ni kanuni za Mungu. Kwa hiyo unapoenda nyumbani kwa mtu, hebu jaribu kila unachokifanya, jiulize, hivi mimi ingekuwa ni mimi ningetaka kufanyiwa kitu hiki? Nawaambiaga hata wanawake wa dada ambao watakutana na wababa washenzi wale wa tabia, ana mke wake pale na bado anakuzengea zengea. Jiulize tu, wewe ungekuwa una dada nyumbani, Mungu amekubariki, una mji wako, si ndio?
Ndio.
Alafu unamleta dada nyumbani kwako, hivi ukisikia amelala na mume wako utajisikiaje?
Vibaya.
Utajisikia vibaya, si ndio? Kwa hiyo kama utajisikia vibaya, manake usimfanyie huyo bosi wako, useme si mume wake kanitaka, ukajiona wewe kama ndio superwoman. Wewe ni shetani anakutumia na anataka uvuruge nyumba ya watu. Sawa, na huyo baba naye ni mshenzi kama washenzi wengine, lakini kwa nini wewe ukubali kujiharibia future yako? Kwa sababu kumbuka, nimesema mbele yako kuna mema na kwa hiyo unachagua ni yapi. Ukitaka kukutana na mabaya, wewe fanyia wenzio mabaya, unajitengenezea. Ndio kanuni za Mungu hizi. Ukitaka kubarikiwa, bariki watu, fanya mambo mazuri kwa wenzako. Mume wake anakutaka, mwambie, baba, sikufuata hilo hapa. Ni baraka unatengeneza. Mungu naye atakufungulia milango kwenye ndoa yako, na wewe utakutana na mtu ambaye hatakuja kukuharibia mji wako. Sisi tunaelewana jamani? Umepewa mtoto wa mtu, mtunze, mtunze vizuri. Asilimia kubwa ya familia wanaokuja hapa wanahitaji watu wa kuangalia watoto. Usichape watoto wa watu, usiwatukane kwa sababu wazazi wake hawapo. Wape chakula ambacho kipo. Maanake mwingine yani kwa sababu tu wazazi hawapo, bosi hayupo, mtoto yule unaweza kumnywesha yani chochote tu au kumpa chochote tu, maviporo, hujapasha nini bana. Mimi watoto wangu wako huko kijijini kwanza sijui wamekulaje. Sasa jamani, kwani ndio ulipizie kwa watoto wa wenzako? Hapana. Tena ndio muombe Mungu kabisa kwamba Mungu, Ninavyomhudumia huyu mtoto kwa uaminifu, mimi mtoto wangu kule aliko naomba umhudumie. Na ndivyo ambavyo mtoto wako, kama una mtoto uliomwacha mahali, Mungu ataweka mkono juu yake, kwa sababu anaona wewe jinsi unavyomlinda mtoto wa bosi wako. Lakini ukimvuruga wa bosi wako, ujue wako naye kule atavurugwa. Na kama hujazaa, utakapokuja kuzaa naye atavurugwa, kwa sababu utavuna ulichopanda. Mpaka hapo tumeelewana ndugu zanguni?
Ndio.
Haya, sasa kazi iendelee. Nataka kila mmoja wetu hapa tushare vision zetu, tuna maono gani, tuna malengo gani. Mimi maono yangu ni kusaidia wasichana wa Tanzania kabla hawajarukia wanaume, jamani. Kabla yani anapokuwa kuwa asianze kuona mtaji ni mwanaume au mtaji ni ndoa. Aone mtaji ni kwanza, Mungu ameshampa mtaji wa akili, nguvu, uhai, aanze kutafuta kipato chake ili na yeye aweze kuja kufanyika baraka kwenye familia. Na ndio maana Mungu akanipa haya maono ya kuanzisha hichi kituo. Kwa wale ambao wanaweza kuanza kwenye kazi nyingine wamepata vizuri kabisa, lakini kwa wale ambao hawana kabisa pa kuanzia, bado hii kazi ni kazi ambayo ina fursa kubwa sana. Waje huku waanze kama ambavyo nyinyi mmeweza kuja. Tumeelewana? Haya, hizo ndio shughuli zetu. Dada ambaye ulikuwa unasema hujaelewa tunachofanya, vipi sasa hapo? Umeelewa vizuri? Vizuri kabisa eh? Haya, karibu sana. Haya.